Na tangu mimi nimepewa hii nafasi, kelele za chura zimenyamaza. Sasa hivi husikii tena kelele za chura kwa sababu wanajua chuma kimeingia, mwenezi ameingia na masiara.
Hivi mwenezi ulikuwa nayo kabla au ni
Mwenezi maana yake ni kwamba ndio maana nikasema ni field marshal stroke mwenezi, na kwenda kufanya kazi ya uenezi, kueneza itikadi ya klabu ya Yanga ili watu waweze kujua klabu ya Yanga inataka nini, imeplani nini na inafikiria kuwa klabu ya aina gani, si ndio? Lakini wakati huo itakuwa inawahitaji wale watu wawe wanachama wake. Kwa mimi kazi yangu ndio hiyo, kupeleka taarifa njema za klabu na kuwavuna hao kuja kuwa wanachama, ndio uenezi. Lakini field marshal maana yake ni kwamba lazima unapoenda kupigana vita ushinde. Kwa mimi nitahakikisha lazima nashinda kwenye hii nafasi ambayo nimepewa. Kwa hiyo nisingependa kuona mhamasishaji mwingine kutoka kwenye sehemu nyingine yoyote
kuna mtu amekuja na cheti kutoka Mapinduzi Cup, tena amepewa na rais, mhamasishaji bora kombe la Mapinduzi.
kwamba yeye ni nani, basi mwambieni kazini kwake kuna kazi. Kazini kwake kuna kazi. As long kwamba ukishakuwa tu mhamasishaji na mimi nipo, basi wewe ujue kazini kwako kuna kazi.
Kuna kazi. Kwa yule hakai vikao na Ali Kamwe.
Nitawapelekea moto kweli kweli. Yaani sitakuwa na mzaha, kwa sababu nikifanya mzaha kwenye idara nyeti kama hii ambayo ndio muhimili wa klabu, klabu inategemea mapato kutoka kwa wanachama, maanake automatically nitakuwa najifelisha, na nikifeli mimi nitakuwa nimewaangusha vijana wengi ambao wana ndoto ya kuwa kwenye nafasi kama niliokuwa nayo mimi. Kwa hiyo sasa wewe ikitokea huko umewashwa, lazima nikupelekee moto tu. Kwa hiyo najua lazima wataheshimu hilo, wataniacha mimi nifanye kazi. Nimekuja kufanya kazi na ninaiweza kweli kweli. Naam.
Sasa mwenezi, hapo kwenye kurasimisha mashabiki kuwa wanachama, ugumu upo kwa mashabiki ambao hawana elimu. Mkakati na mipango imekaaje kumpa elimu shabiki awe mwanachama?
Cha kwanza ni kuwa karibu nao. Unajua hawa mashabiki wetu tunawajua, lazima uwe nao karibu, uwape informations ili waweze kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi cha kwanza niliweka namba yangu ya simu. Yoyote atakayeweza kupata nafasi anipigie wakati wowote, chochote alichokuwa nacho. Kama ana changamoto ya aina yoyote, basi mimi kwa nafasi yangu nitaweza kuitatua. Hata kama sijapokea kwa wakati huo, lakini lazima nitapokea na lazima nitamsaidia na au lazima nitamjibu tu, hata kama itachukua siku mbili siku tatu, kwa sababu simu ni nyingi, lakini lazima nitamhudumia. Lakini kuna hizo kampeni za kuwafikia wanachama wetu au mashabiki wetu kule walipo. Kwa hiyo tutakwenda kila sehemu ambayo shabiki wa Yanga yupo na anahitaji huduma ya kuwa mwanachama. Tutafanya kazi hiyo na tutajituma kweli kweli, na ndio maana nimesema sitaki masiara kwenye hii. Lakini vipo vipeperushi ambavyo tumeviandaa vinatoa taarifa mbalimbali. Tutazunguka na hata nyinyi media kama hivi ambavyo tunafanya mahojiano, ni sehemu pia ya kufikisha ujumbe wa kuambia wanachama wetu pindi watakapoona klabu yetu ina shughuli mbalimbali, maanake shughuli hiyo ni kwa ajili yao, lazima wasogee karibu na klabu. Kwa hiyo klabu sasa hivi inawahitaji waweze kuwa wanachama ili waweze kufikia nafasi hiyo, maanake tuwasiliane kwa kupitia hata peji za klabu, utaona kuna taarifa zetu. Wakiniona mimi, wakimuona mwenzangu ambaye yupo kwenye idara, watapata huduma kwa haraka zaidi. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba klabu yetu inakuwa namba moja na inaendelea kushikilia namba hiyo kwenye wanachama. Wapo ambao wanajaribu lakini wamechemka. Nyinyi mtakubaliana na mimi kwamba sisi wakati tunafanya haya mabadiliko watu wengi walicheka na kubeza, lakini leo wale wale waliocheka na kubeza ndio wanaitana, wanataka wafanye vikao na wao wapite njia tulizopita sisi. Sisi tunawaambia wawe makini sasa, kwa sababu matapeli ni wengi, wasije wakatapeliwa. Wanaweza wakabadilisha katiba huko, ikaja ikawaumiza, ikaja ikawaumiza.
Hivi kwa hiyo kumbe kubadilisha katiba inabidi wawe makini sana.
Uwe makini. Sisi wenyewe wakati tunabadilisha katiba tulikuwa makini. Engineer Hersi alitueleza, tulitumia kwanza, tulishauriwa na La Liga kwamba kama mnataka kufanya mabadiliko, transformation ya ukweli, fateni taratibu za kinchi.
Hamkaenda mpaka La Liga.
Tukafata taratibu zote za kinchi, si ndio bwana? Lakini wao pia walitupa kitabu chao, mwongozo, hatua ya kwanza mfanye nini, hatua ya pili mfanye nini, hatua ya tatu mfanye nini. Kwa hiyo sasa hivi sisi ndio tupo kwenye peji kama ya tatu, hatujamaliza walichotushauri, bado kipya.
Yaani kitabu bado kipo.
Sasa wao wataenda tu kwa kupelekwa, wataitwa watu huko, waje waseme ndio. Sasa semeni tu ndio, katiba ibadilike, waumie. Sisi leo tunafurahia matunda, timu yetu bado ipo chini ya nani? Ya wanachama.
Si ndio? 51% ya nani? Ya wanachama ndio wamiliki. Maana yake ni kwamba timu bado imebaki kuwa ya wananchi. Sasa wao wapelekwe pelekwe, alafu wao wenyewe watakiwa wafikirie tu. Kama watu waliwaambia wameshafanya mabadiliko, bilioni 20 si zimewekwa. Hivi vitu watakiwa wahoji ziko wapi? Haya, kama mlisema mabadiliko yamefanyika, yako wapi? Mbona tunarudi tena? So wamefanya uchaguzi juzi. Kwa nini katika huo uchaguzi wasingeweka ajenda ya mabadiliko? Washafanya uchaguzi, washachagua viongozi, wanarudi tena leo wanafanya tena uchaguzi. Kwa vitu kama hivyo sisi wanaenda kufanya mabadiliko,
Wafanye uchaguzi, wanaenda kupitisha katiba.
umerekebisha vizuri. Wanaenda kufanya mabadiliko ya katiba. Jambo ambalo lilipaswa kuwa ajenda pia kwenye uchaguzi ule, na mambo yangeishia kule.
Kwenye uchaguzi.
Saizi wameona sisi tunapata mafanikio kwenye kile ambacho tulikiwaza, ndio wao sasa wameamua waige. Lakini ndio nawaambia katika kuiga wao wana wajanja wajanja wengi sana kuliko sisi. Kwa hiyo wawe makini, muda wote wanaweza wakatapeliwa. Alioziwa cheni katoa hela bandia, alioziwa hela, aliotoa cheni naye
Katoa cheni ya bandia.
Toa cheni bandia.
katoa, aliotoa hela naye katoa cheni ya bandia.
Cheni ya bandia.
Kwa hiyo mambo yanakuwa, wajue mjini kuna wajanja wengi, sisi huko tumeshavuka, kazi kwao, sisi hatupo huko.
Katoa hela bandia. Bana, hebu tugusie hapa kwenye mshambuliaji mpya. Wananchi walilialia sana. Tunataka mshambuliaji, tunataka mshambuliaji, licha kwamba kinara magoli anatoka upande wao, lakini walilialia, uongozi ukasema chuma hiki hapa kinakuja.
Sisi klabu ya Yanga ni klabu ambayo inaongozwa na Engineer Hersi, mtu wa mpira, na nyinyi mnafahamu ana cheo kikubwa sana Afrika.
Haswa
Kwa hiyo manake yule mtu ana maono na kuna sehemu anataka aifikishe hii klabu. Kwa hiyo kila anachokifanya lazima a oversee kwamba hiki kitu nikikifanya impact yake itakuwa ipi. Kwa hiyo hata kwenye upande wa kufanya usajili, tumefanya usajili kulingana na mapungufu tuliyokuwa nayo. Wewe mwenyewe umekuwa shahidi, timu yetu inacheza, inapata magoli, lakini wananchi wanataka mengi zaidi. Lakini pia wanasema kama ikitokea striker huyu kaumia itakuwaje? Kwa hiyo tuongeze mshambuliaji mwenye kasi zaidi. Ndio hapo sasa ambapo sisi tunatofautiana na wengine. Wakati sisi tunafanya mabadiliko hayo, maboresho, wenzetu wao wanabomoa timu na kuijenga.
kwenye dirisha dogo.
Unaona huo tofauti kwenye dirisha ambalo unatakiwa ufanye maboresho, wewe unabomoa timu. Maana yake ni kwamba wewe ulikuwa hujui unaenda wapi na ulikuwa hujui umetoka wapi. Sisi tunajua tulipotoka wapi, tunaenda wapi na tunahitaji nini kwa wakati upi. Kwa hiyo hili ni dirisha la maboresho. Wachezaji waliokuja wote wamekuja kwa ajili ya kuboresha na kuongeza nguvu ili tuweze kufikia kutetea ubingwa, lakini tuweze kufika mbali zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo naweza nikakupa. Kwenye dirisha hili sio dirisha la kubomoa timu. Ukibomoa maana yake ni kwamba mashindano yatakapoanza wewe utakuwa kazi yako kujifunza na kusubiria wachezaji wapate muunganiko. Wakati huo sisi tunaendelea pale tulipoishia. Kwa hiyo manake kwa maelezo hayo mnaonaje Yanga hawezi kuwa bingwa? Semeni wenyewe.
Si mpira unachezwa hadharani.
Hadharani mpira ni science. Football is a science, na science ina deal na nini? Na facts. Hiyo ndio nakueleza ni facts. Kwamba ili ufanye vizuri kwenye dirisha dogo unashauriwa ufanye maboresho ya wachezaji ambao unaona wakiongezeka watakuongezea nguvu. Sio ubomoe timu, yani uondoe wachezaji 7 alafu unaleta tena 7. Hiyo timu inaanza upya. Sasa utaanzaje upya wakati una mashindano? Umenielewa? Ni sawa na kuleta kocha mpya wakati timu nayo ni mpya. Manake huyu atakuwa anajifunza na hao nao wanajifunza. Wakati huo msimu upo katikati, wewe automatically huwezi kuwa bingwa. Kwa hiyo sisi tuna kila nafasi ya kutetea ubingwa tuliokuwa nao kwa sababu tumeboresha pale ambapo tulipoishia.
Tulisikitika sana wakati wanaachwa washambuliaji wawili kwa wakati mmoja, Jean Baleke pamoja na Moses Phiri. Niliona uliposti ile ukaandika sana kwamba hivi unapata wapi nguvu ya kuacha washambuliaji, tena mwingine ni kinara wa magoli kwenye timu yako kwenye dirisha dogo.
Ni siasa ambayo imefanyika, lakini mimi sio mzungumzaji sana wa hiyo timu, lakini huwa napenda sana kutoaga ushauri. Iko hivi, mchezaji yoyote duniani huwa anahukumiwa kwa numbers. Umeelewa? Unamwacha mchezaji au unabaki naye, ni namba ndo zitakazo mbakiza. Akiwa striker unamwangalia na namba gani ya ufungaji, si ndio? Kwa hiyo wewe unaelewa kwamba wao wamewaondoa hao wachezaji wana namba zipi, lakini umempa game time ipi? Alipata nafasi ya kucheza, sio unamhukumu wakati ulikuwa umemweka benchi. Sawa? Kwa hiyo hao wachezaji unaosema mmoja na namba nzuri, mwingine alikuwa apate nafasi ya kucheza. Sasa kwenye kupata nafasi nategemea mwalimu alikuwa labda hawaelewani au wanaelewana au kiwango kilishuka hivi. Lakini tumii naona ni kwamba wamefuata upepo wa mashabiki. Yaani mashabiki wakilalamika, unajua Mashabiki wa hiyo timu unaoisema wengi sasa hivi ndio wanaongoza kwa betting, na betting zao ni kwamba wao wanataka timu yao iwe inashinda kwa sababu washaweka mzigo. Kwa hiyo ikitokea wamekosa matokeo watalaumu tu, si ndio? Sasa yale malalamiko yanapelekea viongozi wao kufanyaje? Kusema aha, basi bora tuwabadilishe kwa sababu mbona magoli hatupati mengi kama wenzetu wanavyopata. Kumbe wenzao huku wameweka mzigo timu yao ishinde goli nyingi. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa vinakwenda sambamba. Sasa sisi tuna mashabiki ambao wanajua mpira na hata ikitokea changamoto wanashauri nini kifanyike. Kwa hiyo niseme kwamba niwapongeze mashabiki wa timu ya soka ya Yanga kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kushauri timu yao vipi ifanye maboresho ili timu yao iweze kuwa bora. Wengine wamebaki kulalamika lalamika kwenye vilabu vingine, lakini sisi mara nyingi huwa tunashauri kitu gani tukifanye ili timu iweze kuwa bora.
Hapo kwenye namba hapo umezungumzia namba. Tukimwangalia striker wenu mpya Joseph Guede, namjua sana.
Yupi? Unamjua? Nitajie kama unamjua. Niambie Guede, sawa. Alipotoka misimu yake miwili ana goli ngapi?
Unanipa mtihani.
Kupa mtihani maana si haumjui. Sisi tumeleta mchezaji, ngoja nikwambie. Guede, unajua nataka nimsifie yule mchezaji akiwa amefika. Sasa nyinyi mnanilazimisha nimsifie leo. Lakini kama kuna strikers ambao baada ya Yanga kumtambulisha wachezaji wengi waliowahi kucheza Uarabuni. Sawa eh? Wachezaji wengi waliowahi kucheza Uarabuni, Watanzania wanaoishi Ivory Coast na wachezaji waliocheza ligi ya kule, wengi comments zao walisema hapo mmepata jembe. Nyie ni mashahidi, timu ya taifa huwa mnaenda, nendeni mkawaulize, kamuulizeni Msuva. Sawa eh? Muulizeni Msuva, unamjua Guede, atakuelezeni vizuri. Nendeni mkamfate Bangala, muulizeni Guede unamjua. Nisiongee mimi, nikiongea mimi mtasema nafanyaje? Navutia kwangu. Hao ni wachezaji ambao wanamjua vizuri na wanakuambia hiyo ni mali, huyo ni mtu. Kwa hiyo kama wewe unamuona si mchezaji, manake wewe utakuwa umeenda YouTube unataka uone clip za kupiga chenga. Ila mimi naangalia numbers. Hata sasa hivi ukiingia mtandaoni, ukiandika tu profile yake yeye, utaona numbers za mchezaji huyu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ameletwa kwa wakati sahihi. Kwanza ana nguvu. Ni mchezaji ambaye wakati tunamsajili Joseph Guede tulishauriwa na hii Gamondi ameambiwa huyu Joseph Guede hakikisheni kama anapiga mawe apige nje ya box. Apige nje ya box.
Nje ya box.
Huko tunakoelekea kutakuwa na madhara makubwa kwa hawa magolikipa wenu wavivu.
We.
Umeelewa eh? Kwa hiyo atakapofika na yeye tutamwambia bwana, tuna magolikipa ambao ukifikiri unaopiga unataka kuifuata. Kwa hiyo utatusababishia matatizo. Kwa hiyo unapopiga pigia nje ya box. Sasa akipiga ndani ya box ni matatizo. Tutachana chana hizi nyavu, na hivi mvua zinanyesha nyavu hizi kidogo
Wewe akina Aziz Ki cha mtoto.
Aziz Ki yeye mwenyewe wakati anafanya mazoezi ya kupiga mawe ujuzi ameupata kwa Joseph Guede. Kwa hiyo tunaongeza mashine, itafika hatua akishika mpira Aziz Ki, golikipa anajiuliza mara mbili, nina kadi ya wanasema nina bima ya afya?
Chama.
Sio tu niruke, nina bima ya afya. Watajiuliza wa magolikipa wenu, subirini aje.